Taarifa ya mradi wa maabara za madini ya Minelabs Asili Laboratories Limited iliyopo kata ya Chokaa kwa ndugu Abdalla Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 13 mwezi wa 9 2023. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, mradi wa maabara ya kupima sampuli za madini upo katika kijiji cha Kibaoni, kata ya Chokaa, eneo la viwandani, kiwanja namba 41 Kitalu C. Mradi huu unamilikiwa na kampuni ya Minelabs Asili Laboratories yenye usajili wa BRELA namba 152822111 ambayo inamilikiwa na wazawa wawili ambao ni Bwana Simon Shishi na Andrew Shishi. Mradi huu umegharimu fedha za Tanzania shilingi milioni 995, ambapo gharama za ujenzi ni shilingi milioni 477 na gharama ya vifaa na mitambo ni shilingi milioni 518.
Ni Injinia Simon Shishi, mkurugenzi wa maabara ya upimaji sampuli za madini aina mbalimbali Minelabs iliyopo halmashauri ya wilaya ya Chunya, akiueleza msafara wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ulipofika katika maabara hiyo ili kujionea shughuli zinazofanyika sambamba na uwekaji wa jiwe la msingi. Na hapa Shishi anafafanua sababu za uanzishwaji wa maabara hiyo.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maabara za kisasa yenye vipimo vya aina mbalimbali kwa wilaya ya Chunya na maeneo ya jirani, kampuni ya Minelabs Asili Laboratories iliamua kuwekeza katika ujenzi wa maabara ya kisasa ya madini yenye uwezo wa kuhudumia wananchi 200 kwa siku na uwezo wa kupima sampuli 1000 ndani ya masaa 24. Lengo ni kuweka mazingira wezeshi kwa wachimbaji na wananchi kwa ujumla, kuongeza tija ya shughuli za uchimbaji. Vyanzo vya fedha vya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umetekelezwa kwa 100% na fedha za kampuni ya Minelabs Asili Laboratories Limited. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, mradi huu umekamilika kwa 100% na unaendelea kutoa huduma. Mpaka hivi sasa mradi unatoa huduma kwa wastani wa wananchi 300 hadi 50 kwa siku. Mpaka kufikia hivi sasa mradi umeajiri wafanyakazi 13 na utaendelea kuajiri kwa kadiri mahitaji yanavyoongezeka. Mradi umesajiliwa kwa mamlaka zote za serikali zinazosimamia uwekezaji ikiwemo BRELA, GCLA, OSHA, NEMC, TRA, WCF, Zimamoto na kadhalika. Mradi umechangia pato la taifa kwa kulipa kodi na tozo mbalimbali za serikali na kuchangia maendeleo ya serikali za mitaa, yani CSR. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa dhati kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa ujumla kwa uongozi bora kwa kuweka mazingira rafiki na wezeshi kwa wawekezaji.
Baada ya kutembelea na kukagua nyaraka mbalimbali za mradi huo, Abdalla Shaib Kaim, kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, anatoa neno sambamba na kuridhia kuweka jiwe la msingi kama ishara ya uzinduzi rasmi ya mradi huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dada ya kipekee kabisa niseme mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujiridhisha kwenye vibali, sheria, taratibu na miongozo kama imefuatwa ipasavyo. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru umetembelea, umekagua, umejiona shughuli mbalimbali ambazo kimsingi zinafanywa katika labu yetu hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kwa dhati kabisa, sambamba na kupongeza wewe, kuwapongeza ndugu zetu kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umeifanya. Hongereni sana sana sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa tulichojionea, vibali vyote vipo na mradi ni mzuri. Tumeona mashine mbalimbali pamoja na wataalamu pamoja na mchakato wa upimaji wa sampuli za madini mbalimbali ambazo zinaendelea kufanywa. Kwa hakika Mwenge wa Uhuru umejiridhisha na unapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea kufanywa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maelezo hayo mafupi, baada ya kusema maneno hayo, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimeridhika na mradi wetu na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi.